Hoja ya wabunge na wawakilishi na madiwani kuwa kazini haina tofauti na hii ninayoizungumza, bado yuko kazini. Ukitaka mbunge asiwe kazini, maana yake na waziri mkuu asiwe kazini, kwa sababu naye mbunge. Spika asiwe kazini, kwa sababu naye mbunge. Hatuwezi tukaacha ombwe la uongozi. Nchi itaendeshwaje kwa sababu ya uchaguzi? Ndio maana huwa nasema chama hiki sio cha uchaguzi, ni cha uongozi. Sasa nasikia mnagombana huku na wabunge na wawakilishi, mnafukuzana kama digidigi na madiwani, eti kanuni. Kanuni haijawafuta kufanya kazi. Wale ni wajumbe wa vikao vyote vya chama na ni wawakilishi wetu, wanatakiwa wafanye kazi ya chama na kazi ya umma mpaka tarehe 14 watakapochukua fomu. Na huyu ambaye anahangaika siku mbili, wiki mbili zilizobaki, mnahangaika naye wa nini? Kama ameshadondoka atakusingizia wewe, katibu ndiye alimaliza, alizuia nisikutane na nini, nisimalizie ahadi zangu. Kumbe alishajifia miaka 4 iliyopita. Unahangaika naye na nini?
Kwa kuwa tumeona sasa hivi tunaingia katika awamu mpya ya uchaguzi wa dola, na tunatakiwa tutoe viongozi, akitoka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, pamoja na madiwani na wawakilishi na wabunge. Tumesema kwamba lazima tuwaite wakurugenzi wetu wa uchaguzi katika ngazi kuu, kwa maana ya kwamba ukitoka sisi katika ngazi ya kitaifa, tuna wengine katika ngazi za mikoa. Kwa hivyo tumeamua kwamba kwa muda wa siku 3 tumekuja hapa makao makuu Dodoma na viongozi wetu makatibu wa mikoa ili kuwapa mustakabali mzima wa uchaguzi. Kwa sababu hili tumeona ni jambo muhimu, wao ndio watakaosimamia uchaguzi wenyewe na wao ndio ambao wanatakiwa kushuka chini katika ngazi ya wilaya, ngazi ya majimbo, lakini tunapaswa kutoa madiwani mpaka katika ngazi ya wadi au kata.
Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Daktari Bashiru Ally Kakurwa ambaye ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa namna ambavyo ameandaa semina hii muhimu kwa wakati muhimu, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi bila kuandaliwa vizuri. Kwa kuwa tumeandaliwa vizuri, na sisi tutaenda kusimamia yale yote ambayo tumeelekezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinafanya vizuri sana kwenye uchaguzi huu. Na shauku yetu ni kwamba mwaka huu rais wetu Daktari John Pombe Magufuli apate 100% za kura, ikipungua angalau 99%.
Bashiru chama we, chama hicho.